Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigo TV. Wiki moja iliyopita sehemu hii hapa Gihanga Gihungwe kulikuwepo mashirika 9 kutoka katika jiji la Bujumbura yakishirikiana kuja kunako ujenzi huyu wa msikiti pamoja na madrasa na nyumba ya imamu. Kama mlivyoshuhudia, tayari ujenzi unaendelea na wanaelekea ukingoni kabisa kumaliza sehemu ya msingi ili waanze kupandisha sehemu za juu. Ukiangalia kulia kwangu huku tayari nyumba ya imamu na madrasa vimeanza kupandishwa. Hivyo ndugu yangu Muislamu, tuko hapa kukuonyesha ujenzi ni kiasi gani unaendelea na ni yapi yanayohitajika ili na wewe uweze kuchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu kakuwezesha ili watu hawa wa Gihanga Gihungwe huku waweze kupata msikiti, waweze kupata madrasa ili waweze kuijua dini yao ya Kiislamu, na wale ambao si Waislamu pengine wakapata fursa ya kuweza kuingia katika dini ya Uislamu sehemu hii ikimalizika au msikiti huyu ukikamilika insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kama ulivyoshuhudia tayari mafundi ndio hawa wanaendelea kumalizia msingi na Waislamu alhamdulillah wanaendelea kujitolea mashallah. Allah azidi kuwabariki wale ambao wanaendelea kujitolea, na wengine tunakuombeni muweze kujitolea sadaka zenu insha Allah, sehemu hii Waislamu wafasi hii au sehemu hii waweze kupata msikiti, waweze kupata madrasa, waweze kuisoma dini yao ya Kiislamu, waweze kujua Uislamu, na wale ambao sio Waislamu waweze kuingia katika Uislamu insha Allah. Angalia ni jinsi gani ujenzi unaendelea. Na mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigo TV, kama nilivyokuelekeza au nilivyokuambia, tuko hapa Gihanga Gihungwe na masjidi hii inaendelea kutengenezwa, madrasa na nyumba ya imamu. Harakati zinaelekea ukingoni za kutengeneza msingi ili tuanze kuipandisha sasa kwa huruma wake na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na hapa tulikuta familia hii ikiwa imekuja nayo kushirikiana na umoja wa Waislamu au umoja wa mashirika ya Kiislamu, wale ambao wameanzisha harakati hii ya kujenga msikiti. Basi insha Allah jaribu kuisikia familia hii imeweza kufika hapa. Na assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji ambao wanatuangalia labda wangependa kufahamu majina yenu inshallah.
Kwa majina mimi naitwa Haruna Habibu, lakini watu wengi wanapenda kuniita Lucho.
Naam, Bwana Haruna, tumekukuta hapa na familia mkiwa mmekuja kufanya harakati hizi za kujenga msikiti. Kitu gani kimepelekea mpaka mjifikirie kuja kwa familia kama familia inshallah hapa sehemu hii na kuweza kuja kuchangia chochote kile ambacho mnakiweza ili harakati hizi za kutengeneza msikiti uweze kuendelea?
Kitu ambacho kilitufikisha hapa, kwanza tuna msiba, tumempoteza mke wangu na kama wiki mbili hivi nadhani wiki tatu, na tumejifikiria kuona upande wa huku Waislamu ni wachache na wanakosa sehemu ya kuswalia na kusomea madrasa. Sasa nikajifikiria nikaona sio vibaya kumkumbuka mama watoto wangu ili kumsaidia kumtolea sadaka jariya yenyewe inaweza ikamsaidia huko mbele. Hicho kitu nijifikiria haraka haraka cha kufanya hapo inshallah.
Pole sana kwa msiba ambao umekufika. Ni wachache sana wenye kukumbuka au kumpa thamani mwenzio ambaye amefariki. Allah amuhifadhi, Allah amuondolee adhabu za kaburi, Allah amsamehe pale ambapo alipokosea, na yale mazuri aliyoyafanya basi Allah ayapokee na awe sababu ya yeye kuingia peponi, na hichi ambacho mnafanya mwe kwa kumtolea kama sadaka, basi Allah akipokee kwa huruma wake. Watoto wote hawa nawaona ni watoto ambaye ulizaa na mke wako.
Ndio, wote hao unaona hapa ni wenyewe nilizaa na mke wangu.
Nafahamu kuwa unapitia wakati mgumu. Ni wachache sana wenye roho kama yako kwa kumbuka wale ambao walitangulia. Mke wako alikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu ni wachache sana wenye kukumbuka wake zao. Kuna wengine mke wake akifariki na kwa ndo basi, wala hakuna kumbukumbu zozote, lakini wewe umkumbuka huja kumtolea sadaka. Unaweza kumzungumzia mke wako kwa uchache?
Mke wangu nimeishi naye miaka mingi sana, miaka zaidi ya 12 tuko pamoja, na ndio tumefanikiwa kupata watoto wote. Hakuwahi kunifanyia libaya kwa hiyo miaka yote, labda shida zile za ndani ndogo ndogo kama mke na mume huwa hazikosagi matatizo madogo madogo, lakini miaka yote tuliishi naye Hakuna baya alinifanyaga la kusema hili naweza nikajutia ni baya nilifanyia. Amenivumilia mengi, ametenda mema mengi kwangu, na alikuwa mtu mwema sana, alikuwa akinishauri vizuri na ni mtu alikuwa na mapenzi mengi sana kwangu, na wengi wanamfahamu, na yeye alikuwa anajishirikisha sana kwenye mambo ya dini na kusaidia saidia watu, na kwenye kundi la Idina alikuwepo kwa vikao, alikuwa anaenda vingi tu sana. Ndio sababu kubwa yenyewe ilinifanya nikamkumbuka haraka kwa sababu tumepitia wakati mgumu mwingi sana sana, yani mambo yeye alifanya kivyangu mimi siwezi kuyasahau, labda mpaka pale kwenda toka duniani au nimezeeka nikakosa kumbukumbu ndio naweza nikamsahau, lakini endapo niko hai na ufahamu wangu siwezi kumsahau kwa sababu ni mtu muhimu muhimu sana kwangu. Na hapa nilipo ni kama nimekosa kitu kikubwa sana maishani mwangu.
Naam. Pole sana kabisa. Allah akupeni subra, Allah akujazeni nguvu muweze kuyavumilia haya, na imani Allah kule ambapo yupo atapokea hii sadaka ambayo mmekuja kumtolea hii siku ya leo. Na watoto wanafahamu lengo na madhumuni ya nyinyi kuja hapa?
Ndio wanafahamu. Na yapita wiki sasa niko nawaambia tunajitayarisha kufanya kitu fulani kwa sababu ya mama yenu. Huyu hapa ameshakuwa binti, ana akili timamu, na yule kaka yake mkubwa yule pale ana akili timamu, wote wanafahamu, wanajua nini tulikuja kufanya hapa, na nikiwauliza maswali huwa wanajibu. Nawaambia tunaenda kufanya nini kule, tunaenda kutoa sadaka. Sadaka ya nani? Sadaka ya mama. Na huyo mdogo hapa anasema sababu mama amefariki, yaani naye mwenyewe anaufahamu kama mama amefariki, na wanajua kwa nini wako hapa, na ndio maana unaona wanajishughulisha na kusaidia kidogo kidogo, kunyanyua jiwe, tofali, sima, hivyo yote wanafanya kwa niaba ya mama yao.
Naam, sisi tuwashukuru sana kwa kuona mmefikiria hili, na tuna imani kile ambacho mnakitarajia kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na mambo ya hiki, Allah atamwekea wepesi, kwa sababu mambo yote haya mnayafanya ni kutaka kumlainishia, kumregezea. Mwenyezi Mungu amtazame kwa jicho la huruma, na sisi tunakuombeeni Allah, kile ambacho mmekitoa basi kwa Allah kipokelewe na aweze kumsamehe. Utaniruhusu niongee japo na mtoto mmoja?
Ndio, hamna shida.
Naam. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Habibu Harun.
Habibu Harun. Unafahamu kwa nini umekuja hapa?
Ndio nafahamu.
Ni kwa nini?
Kuja hapa kwa niaba ya mama yangu ya kusaidia kufanya harakati za kujenga msikiti, kumtolea yote, kumtolea mama yangu sadaka.
Unafahamu kama ukikuwa mtoto mzuri kwenye maisha yako, mama yako anaendelea kunufaika na anaendelea kupata malipo mema?
Ndio nafahamu.
Basi sisi kama Al-Amn TV pamoja na Amigo TV tunakuomba kama kijana mkubwa, watazame wadogo zako, msaidie mzee, sawa? Umsaidie mzee na uwe mtoto mwenye tabia nzuri, mwenye tabia njema, na usiache kumtolea mamako sadaka kila siku, kwa sababu kila siku unapomtolea mamako sadaka na unatia nia kwa mama, basi Allah ataipokea, sawa?
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia, tunayo familia hapa ya Bwana Haruna ambaye amempoteza mke wake, na wamekuja hapa kutoa sadaka ili iweze kumfikia kule alipo kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Na dada yangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Tamia.
Unafahamu kwa nini umefika sehemu hii?
Ndio, nafahamu kwa nini nimefika sehemu hii.
Ni kwa nini?
Kwa ajili ya kutoa sadaka ajili ya mama yangu kwa aliko, Allah mpunguzie adhabu za kaburini, amweke mahali pema, amfungulie milango ya pepo.
Na mpenzi mtazamaji, ni jambo lizito, ni jambo kubwa, ni jambo lisilovumilika, ni jambo la kusikitisha. Hakika familia hii imepoteza mtu muhimu kama unavyoshuhudia katika nyuso zao, kumejawa na huzuni. Hatuna budi kuendelea tu kuwaombea na kumwombea aliyefariki. Allah amsamehe makosa yake, ampanulie kaburi yake na amuweke katika watu wale ambao watatazama kwa jicho la huruma ili wapate fursa ya kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu. Allahumma amin. Pale popote ulipo ulimwenguni, una chochote cha kuchangia madrasa, msikiti na nyumba ya imamu hapa Gihanga Gihungwe bado inaendelea, bado ndio ipo chini. Jitolee kwa kile chochote ambacho Allah amekuwezesha, ni sehemu hii Waislamu wapate msikiti, wapate madrasa, waweze kupata kusoma na kuelewa dini yao insha Allah. Na mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigo TV, tunamaliza kwa kusema muombe Mungu akupe mume au mke ambaye atakukumbuka pindi ambapo utakuwa haupo duniani. Muombe Mungu akujalie familia itakukumbuka kutolea sadaka siku utakuwa haupo duniani. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kupendeza, ni jambo la kutia moyo kuona familia hii nayo pia imekuwa miongoni mwa kuja kujenga nyumba yake Mwenyezi Mungu kwa niaba ya mke au mama ambaye aliyefariki na kuacha watoto na mume wake. Sisi tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu aliyefariki Allah ampanulie kaburi yake, amwekee wepesi ndani ya kaburi na amjalie pepo kwa huruma wake. Mpenzi mtazamaji, changia chochote kile ambacho kitafanya madrasa na msikiti huyu na nyumba ya imamu hii iweze kumalizika, ili Waislamu hapa Gihanga Gihungwe nao waweze kupata sehemu ya kumwabudia Mwenyezi Mungu na kujifunza dini yao insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Fuata dini yako.